Nam, tusonge mbele mtazamaji. Hofu ya kuvurugika kwa shughuli za masomo na kuzuka kwa machafuko lilitanda katika sekta ya elimu huku Wakenya wakiadhimisha kumbukumbu ya Sabasaba. Kutokana na Wizara ya Elimu kutotoa mwongozo rasmi kuhusu uendeshaji wa shule katika siku hii, wazazi na wasimamizi wa shule walilazimika kufanya maamuzi ya dakika za mwisho. Wakati baadhi ya shule zikiendelea na masomo, nyingine zilifunga milango, huku pia maelfu ya wanafunzi wakisalia nyumbani kwa hofu ya usalama wao. Ann Musungu ana taarifa zaidi.
Masomo yalitatizika katika maeneo mbalimbali nchini wakati Wakenya walipoadhimisha kumbukumbu ya Sabasaba. Licha ya Wizara ya Elimu kutotoa mwongozo rasmi kuhusu uendeshaji wa shule, baadhi ya shule ziliendelea na masomo. Hata hivyo, hali ya wasiwasi, changamoto za usafiri na hofu ya usalama ziliwafanya maelfu ya wanafunzi kutofika shuleni, hivyo kuathiri shughuli za kawaida za masomo katika maeneo kadhaa.
We expected it to be a normal school day, but due to fear from parents, we are seeing some of the pupils and also students have not reported to schools.
Katika kaunti ya Nairobi, shule nyingi ziliendelea na masomo kama kawaida. Hata hivyo, shule zilizoko katika maeneo yaliyokuwa yakihofiwa kuathiriwa na maandamano zilifungwa kwa siku nzima ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi na walimu. Katika baadhi ya maeneo mengine, ni wanafunzi wachache tu waliofika shuleni. Baadhi ya wazazi waliowapeleka watoto wao shuleni waliwarudisha nyumbani baada ya muda mfupi, wakihofia usalama wao kutokana na hali ya wasiwasi iliyoendelea kushuhudiwa siku hiyo.
Majority of those who reported early in the morning, some of their parents have been rushing to take them back home. So it has really affected our studies today. We are left with few pupils back in classes. So we are monitoring them, also monitoring the situation.
Hata hivyo, katika maeneo mengine nchini, shughuli za masomo ziliendelea bila matatizo yoyote. Wanafunzi waliingia madarasani, walimu waliendelea kufundisha na ratiba ya masomo iliendelea kama ilivyopangwa kwenye kalenda ya shule. Ann Musungu, KTN, Nairobi.